Vitu zilienda silent for like maybe an hour or 45 minutes. Then ameingia kwa bedroom and the first thing is mkono yake iko kwa mabega yangu, alafu hii mkono ingine already inatafuta kinembe yangu inisugue. I'm like, hey bro.
But what did you expect aki nani judge kwenda kwa Obinna na hana bibi?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwa Oga Obinna, na hii ni baada ya mwanadada ambaye anafahamika kama Judge Cinderella wa TikTok pale, ambaye ameenda mbele na kuaccuse Oga Obinna na kusema kwamba eti alijaribu kumbaka pale, na si mara ya kwanza huyu mwanadada kuweza kutoa haya madai kwamba Oga Obinna kuna wakati fulani alijaribu kumbaka na ikaweza kupelekea Oga Obinna kuweza kutake this matter serious, kwa sababu hii issue ilikuwa ina affect brand ya kwake na akaweza kutake legal action. Na hivi sasa amejitokeza pale na aliweza kuyazungumza haya pale TikTok live akiongelelea about it, na alikuwa akiambia TikTokers wengine kama kina Diana Ross na wengineo eti kwamba aliweza kwenda pale manyumbani mwa Oga Obinna akiwa naye na akaweza kufika pale ghafla bin vuku kukawa na giza mara moja, na Oga Obinna alikuwa ametoka pale, na wakati ambapo alirudi alikuja kama amemshika kwenye bega na mkono mwingine ulikuwa ukijaribu kutafuta mahali ambapo kisimayo ipo, na aliweza kueleza kwamba eti Oga Obinna alijaribu kufanya hivyo hilo tendo la ngono bila idhini ya kwake, na pia alienda mbele na kuweza kumwanika about his relationship na watoto wake na kusema kwamba relationship yake na watoto wake hii ambayo watu wanaona kwa kamera inakuwa different na pale kwa ground. Hebu tumsikize.
White na nini ni blue, dark blue na white. So me, I'm there, I'm seated very comfortably. Nimechoka already. But this guy is violent. Ana sijui walikuwa wanaongea na nini na huyo house help, alikuwa anapiga kelele, ana bang mlango, anaingia hii room, watoto wanapiga, watoto walikuwa wanalia ile za oi oi, yani walikuwa wanalia. I was like, guy, kwani you mistreat, allow him to do whatever.
We, Obinna ile, kwa hivyo ile relationship ya watoto inakuwa ya kamera.
It's just for camera, really, honestly speaking, mi naweza sema. Even when I spoke to the baby mama, mi nilimwambia, hey, lakini watoto wako. But anyway, huwezi mblame. Unajua watoto wengine pia wako na kichwa ngumu, labda hivyo ndo vile amewa train. You know, I can't come in between that. But now for me, it was quite absurd, given the fact that I'm a first time visitor kutoka ushago. So watu walikuwa wanalia and the screams of the ladies of those children ndio ilikuwa hata inani make worse. That was my first concern. Like, msifanye hizi vitu mbele ya watoto, wako traumatized. And then why the hell are you fighting your house help? I don't know. But it seemed like hii vita ya bwana na bibi. It's later on that I came to know that huyo dem ni house help. So mi nimeingia pale, nimekaa, amefunga mlango, anapigana pigana na milango, anashautia watoi, watoi wanapiga nduru. Then everything went silent. Ukiangalia kwa dirisha hivi JB, it's dark. Already it's dark because at the time we were reaching his house was like 6. Yeah. So it's already dark, you understand? And then I'm like, oh, since he told me when we were coming with the car, sorry kuwarudisha nyuma, I can host you. So I'm not suspecting anything. It's coming at any cost. Umse alirudi kwa bedroom. Mimi sijui wakati vitu zilienda silent, hata nilifikiri maybe watoto wamelala, maybe huyo msichana ameenda nje, I don't know. But vitu zilienda silent for like maybe an hour or 45 minutes. Then ameingia kwa bedroom and the first thing is mkono yake iko kwa mabega yangu, alafu hii mkono ingine already inatafuta kinembe yangu inisugue. I'm like, hey bro.
But what did you expect aki nani judge kwenda kwa Obinna na hana bibi?
No, I did not know that. He said I'm a father of girls. You understand?
Lakini JB, can I ask you a question?
Okay.
Yeah.
So you think it's okay for a man to touch you just because you went to their house?
No, I didn't say it's okay.
Now, but why are you saying what did she expect?
Because Oga Obinna is good looking and Mungetoka hivyo venye, yani hivyo venye ameelezea, walienda mpaka wakafika kwa nyumba yake knowing that ako single. Mi naona ni kama nani judge alijua wata have ka friendly.
JB good looking.
Ai, JB.
No, that's an assumption.
Yeah, it's okay. Pole.
JB toa good looking.
Oga Obinna is cute. Oga Obinna is cute to you.
Pole.